Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Nikushukuru sana wewe mpendwa mtazamaji wa Global TV ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye kila kona ambayo tunakuwa tukipita. Na leo tumepata bahati ya kukutana na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Damas Ndumbaro. Tutakuwa naye hapa kwa mahojiano mafupi, lakini suala kubwa ni juu ya kujadili ugeni wa baraza la mawaziri wa SADC ambao unafanyika hapa nchini. Karibu studio.
Asante sana Kisa.
Karibu sana. Labda Watanzania wangetaka kwanza kujua juu ya ugeni huu mzito ambao Tanzania sasa tunaupokea, ugeni wa mawaziri ni mawaziri gani sasa tunawapokea na umelenga kwenye kitu gani?
Ugeni huu ni ugeni wa Baraza la Mawaziri la SADC ambacho ni chombo cha pili kwa ukubwa katika muundo wa SADC. Cha kwanza ni summit au kikao cha marais na wakuu wa nchi za SADC, lakini la pili ni Baraza la Mawaziri la SADC ambalo linaundwa na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za SADC. Kwa hiyo ni kikao ambacho kina wanachama au wajumbe 16 kwa maana ya waziri mmoja wa mambo ya nje kutoka kila nchi, na sisi Tanzania ndiyo wenyekiti wa kikao hicho. Kwa hiyo Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi ndiyo mwenyekiti wa mawaziri wenzake wa mambo ya nje 16 kutoka nchi za SADC. Kwa hiyo ni kikao kikubwa sana, kwa ukubwa kinafuatia kile cha marais, na kikao ambacho kinafanyika mara mbili kwa mwaka. Kilifanyika wakati tunafanya kikao cha marais Agasti 2019, kinafanyika tena sasa March, ni katikati hapa sasa, na baada ya hapa hakitafanyika tena Tanzania kikao kama hiki, kitakwenda kufanyika mwezi wa 8 mjini Maputo nchini Msumbiji.
Lakini Dr. Ndumbaro, nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka jana tulikuwa tuna ugeni wa mkutano wa SADC ambao ulihusisha marais wa nchi washiriki wa Jumuiya ya Kusini mwa Bara Afrika. Labda kwa tathmini fupi, mafanikio yale ambayo yalikuwa yamewekwa mmefikia wapi hasa kwenye swala la lugha ya Kiswahili hapo sana?
Katika kikao kile cha Agosti 18, 2019, mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC uliofanyika hapa Dar es Salaam, waheshimiwa marais na wakuu wa nchi za SADC walitoa maazimio takriban 19. Maazimio haya yapo ambayo ni ya kisera, yapo ambayo ni ya kiutendaji. Kwa yale ya kiutendaji yanapelekwa kwenye secretariat ya SADC ambayo inaongozwa na Daktari Stergomena Lawrence Tax ambaye pia ni Mtanzania. Lakini yale ya kisera yanakuja sasa kwa baraza la mawaziri, na baraza la mawaziri la SADC linaangalia jinsi ya utekelezaji wake. Baadhi ya maazimio ambayo yalitolewa na kufanya yametekelezwa vizuri, kwanza kuna swala la kuondosha vikwazo nchini Zimbabwe. Hili lilipigiwa chapuo sana, limeongelewa sana, na tumefanikiwa moja kulifanya kuwa ni ajenda ya dunia. Dunia nzima sasa imelipokea, kuna nchi nyingi zimeunga mkono, na sisi kama Tanzania, Mheshimiwa Kabudi alivyokwenda UN, hii ilikuwa ni moja kati ya ajenda katika hotuba yake. Aliweka vizuri na baadhi ya vikwazo vimeshaanza kuondolewa kule nchini Zimbabwe. Kwa hiyo unaona ni mafanikio haya. Lakini pili, kuna swala la Kiswahili. Katika kikao kile, tukio la kihistoria sana ambalo naamini endapo hayati Mwalimu Nyerere angekuwepo angefurahi zaidi, ni kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi na lugha ya matumizi kwa nchi za SADC. Imekuwa lugha ya 4 sasa. Ni jambo la kimaendeleo. Kwa hiyo hatua hiyo tu peke yake ilikuwa ni mafanikio. Lakini baada ya pale Kiswahili kimezidi kukua, kwa sababu baada ya kukubalika SADC kikaenda pia kukubalika katika mkutano wa maziwa makuu. Na mimi niliwakilisha Tanzania, nilipata fursa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri, tukaweka ajenda yetu mezani ikakubalika. Kwa hiyo umeona sasa kimetoka sasa kutoka SADC kimekwenda nchi za maziwa makuu. Lakini sio hapo tu, nchi nyingi wanachama wa SADC wamekipokea Kiswahili kwa mikono miwili, sio tu kwa kuongea, sio tu kwa kutumia vyombo vyao vya habari, lakini kwa kukifanya lugha ya kujifunzia mashuleni. Kwa mfano Afrika Kusini ni lugha ya kujifunzia katika shule za msingi na shule za sekondari. Kwa hiyo haya ni mafanikio ndani ya kipindi hiki cha muda mrefu. Hatujaishia hapo, ndoto yetu sasa ni kufanya Kiswahili kiweze kutumika mpaka Umoja wa Mataifa. Kwa nini? Ukienda Umoja wa Mataifa, lugha rasmi za Umoja wa Mataifa, hakuna lugha ambayo inatoka barani Afrika. Kwa sababu Kiingereza sio lugha ya Afrika, Kifaransa sio lugha ya Afrika, na Kiarabu pia sio lugha ya Afrika. Na Kiswahili ni lugha ya tatu kwa kutumika zaidi barani Afrika na ya 10 duniani. Lakini katika hiyo ya 10 duniani kwa Afrika ndio namba 1. Kwa hiyo tunataka sasa Kiswahili kiende kote ulimwenguni pamoja na Umoja wa Mataifa.
Kati ya vitu ambavyo vimeshawahi kufanikiwa ni serikali yetu kutuma wanajeshi kwenda kupambana na waasi DRC Goma. Sasa hivi karibuni tunaona waasi wa ADF wamekuwa wakifanya fujo sana na nchi yetu imekuwa kimya. Ni kwamba sasa mna mpango gani nyie kama nchi kupeleka wanajeshi wengine labda kusaidia kupambana na makundi kama haya?
Wanajeshi wa Tanzania wameletea heshima na sifa kubwa sana Tanzania katika misheni zote za kulinda amani. Hivi tunavyoongea, Tanzania tunashiriki kwenye misheni 6 za kulinda amani duniani na tuna wanajeshi takriban 3,000 katika vikosi hivyo vyote, na ikiwemo kikosi cha MONUSCO FIB ambacho kipo DRC. Kwa hiyo tuko kule DRC kwa kushirikiana na mataifa mengine. Sasa unajua kikosi cha kulinda amani kina adidu za rejea zake. Hawaendi tu, sio kikosi cha kupambana kama jina linavyosema, ni cha kulinda amani.
Amani.
Kuna mambo wanaweza wakayafanya, kuna mambo hawawezi kuyafanya. Lakini kwa wanajeshi wetu ndio wanajeshi tegemezi katika haya maeneo yote ambayo tumepeleka, na imetuletea heshima kubwa sana. Na DRC ni moja kati ya nchi za SADC.
SADC.
Kwa hiyo na sisi tunachukulia kwamba swala la ulinzi, siasa, ulinzi na amani ndani ya SADC ambayo linashughulikiwa na troika ile ya pili ni jambo muhimu sana, na ndio maana kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa, kwa kushirikiana na nchi za SADC tunapeleka vikosi vya kulinda amani.
Dokta, umezungumza kuhusu Troika hapa. Sasa pengine kuna Mtanzania ameanza kujiuliza maswali Troika, labda ungetupa kwa ufupi hizo Troika ni nini na zinakuwa zinafanyaje kazi?
Katika muundo wa SADC, chombo cha juu kabisa ni kikao cha marais, au Waingereza wanapenda kukiita summit. Kinachofuata ni baraza la mawaziri. Kinachofuata ni mabaraza ya sekta ya mawaziri. Alafu ndipo kuna kuja makatibu wakuu, maafisa waandamizi na baadaye secretariat. Sasa tukirudi kule kwa marais na wakuu wa nchi, hapa ni vizuri kufafanua. Kuna marais na wakuu wa nchi. Kuna nchi nyingine wakuu wa nchi sio marais. Kwa mfano Eswatini, kwenda Swaziland, siku hizi inaitwa Eswatini. Kule mkuu wa nchi sio rais, ni mfalme. Lesotho, mkuu wa nchi ni waziri mkuu. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi mkuu wa nchi sio rafiki, sio rais. Ndio maana tunasema marais na wakuu wa nchi wako 16 hawa. Sasa kuna wakati hawawezi kukutana wote 16. Kwa hiyo imeundwa vyombo ambavyo vinaitwa troika. Ni kama vile kamati za vikao vya marais. Troika ya kwanza inajumuisha mwenyekiti aliyoko madarakani ambayo kwa sasa hivi ni Mheshimiwa Dr. Magufuli. Pili, mwenyekiti aliyomaliza muda wake ambaye kwa sasa hivi ni Rais Dr. Gebo wa Namibia, na rais wa tatu ni mwenyekiti ajaye ambaye kwa sasa hivi ni Mheshimiwa Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji. Hii ndio troika ya kwanza. Troika ya pili ambaye inashughulikia masuala ya siasa, ulinzi na usalama, nayo ina marais watatu. Mwenyekiti wa hii troika ya pili ni Rais wa Zimbabwe, Mheshimiwa Mnangagwa.
Mjumbe ni mwenyekiti aliyomaliza muda wake wa troika hii ya pili, rais wa Zambia. Na watatu ni mwenyekiti ajaye wa troika hii ya pili, rais wa Botswana. Sasa hizi ni troika mbili. Zikikutana kila moja inaitwa kikao cha troika. Zikikutana kwa pamoja zinaitwa double troika. Sasa tumeongelea troika ya siasa, ulinzi na usalama, ambayo kwa msingi ndio chimbuko la SADC yenyewe. SADC inatokana na harakati za ukombozi kusini mwa Afrika. Kwa hiyo unaona hiyo ni siasa, ni ulinzi na usalama.
Yes.
Ndio maana imepewa heshima hiyo. Kwa hiyo masuala yote ya dharura ambaye yanahusikana na siasa, ulinzi na usalama, basi hao waheshimiwa marais watatu wanaweza kukutana hii troika ya pili na kufanya maamuzi na kuyaleta kwenye kikao cha marais na wakuu wa nchi ili apate baraka. Hiyo ndio maana ya troika.
Dokta, kati ya nchi ambazo zinatarajiwa kuja, kwa sababu ni nchi zinazoshiriki ni nchi 16. South Africa ni moja kati ya nchi ambazo zitakuja. Na jana Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa alithibitisha uwepo wa mgonjwa mmoja wa corona. Sasa kama nchi tumejiandaaje sasa kupambana na tahadhari, na tunachukua tahadhari gani? Maana ni wageni watakuja, hawezi kuja waziri mmoja na nchi ambayo tayari imesharipoti kisa kimoja cha corona.
Unajua hapa katikati niliona clip moja ya mtaalamu mmoja wa hisabati na imesambaa sana. Wazungu wasema imekuwa viral, imesambaa sana. Alionyesha vifo vya corona kwa siku moja dunia nzima ukilinganisha na vifo vya malaria kwa siku moja, ukilinganisha na vifo vya kansa kwa siku moja, ukilinganisha na vifo vya ukimwi kwa siku moja, lakini ukianganisha na vifo vya ugonjwa wa moyo kwa siku moja, bado vya corona viko chini. Sasa hivi corona ilivyoibuka, kwa sababu iliibukia China, kukawa na mtazamo wa hasi kwamba corona ni Mchina na Mchina ni corona. Na hivi ndio tatizo la vyombo vyetu vya habari. Ni vizuri kuelimisha, lakini sio vizuri kubagua. Lakini sasa hivi corona imetoka nje ya China. Tunaona Korea Kusini hali ni mbaya, Italia hali ni mbaya, Uingereza, Marekani, Irani, kote huko kuna wagonjwa. Mpaka nchi kadhaa za Afrika, Afrika ya Magharibi kule kuna wagonjwa. Lakini tumepokea taarifa jana, kwa mara ya kwanza ndani ya nchi ya SADC tumepata mgonjwa mmoja Afrika Kusini ambaye alitokea nchini Italia. Sasa tuna mgonjwa huyo mmoja, corona imepiga hodi ndani ya nchi za SADC. Je, tufanye nini? Tusimamishe shughuli zote za SADC? Tuendelee na shughuli za SADC kwa tahadhari, kwa sababu tunajua ni kwa namna gani corona inaenezwa. Kwa bahati nzuri sisi Tanzania, sio kwa corona tu, tuko vizuri sana kwa magonjwa yote ya kuambukiza na magonjwa ya mlipuko. Kumbuka kumekuwa na ugonjwa wa Ebola katika nchi zinazopakana na sisi kwa muda mrefu. Ndugu zetu wa Uganda wameshakumbwa na ugonjwa wa Ebola. Ndugu zetu wa DRC wameshakumbwa na ugonjwa wa Ebola. Lakini sisi kwa hatujapata. Moja, Mwenyezi Mungu anatupenda. Lakini pili, tumechukua tahadhari za hali ya juu katika maeneo ya mipakani. Na kwa corona pia tumechukua tahadhari ya hali ya juu kwa wageni wote wanaoingia, hata kama hawatoki katika zile nchi ambazo zina maambukizo. Niona kuna taarifa fulani kwenye mtandao inaenea, kuna mzungu mmoja amesema amesafiri sana, lakini hajaona utayari na utimamu wa utayari katika kupambana na corona kama Watanzania. Amefika airport, aliulizwa unatoka wapi, umetembelea nchi gani, passport yake ikakaguliwa.
Pamoja na kwamba alikuwa atoki kwenye nchi hizo, bado akapewa sabuni maalum ambayo wanasema ina kemikali ya kuweza kuosha kabisa na kuzuia vile, ili aweze kusafisha mikono yake. Alikiri kwamba amezunguka sana duniani, hajaona utimamu na utayari wa kupambana na majanga kama ambao Tanzania tunao. Kwa sisi tuko tayari. Wizara ya Afya ikiongozwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Daktari Ndugulile wako tayari, wamepanga kikosi chao vizuri sana kuweza kuwapokea wageni hawa na kuweza kuchukua tahadhari zote kukabiliana na ugonjwa huo.
Na moja kati ya wizara ambayo wamekaa hapa vikao vyao hapa nchini ni watu wa viwanda na biashara. Sasa corona imekuwa ni sababu ya kukwamisha biashara nyingi sana kutoka China. Hakuna njia mbadala ambayo inaweza kutumika sasa sisi tupate mizigo ili biashara iende, au tutakaa kusubiri mpaka corona ishe?
Kama nilivyosema, corona ni janga, lakini jinsi ilivyopokelewa pale mwanzoni ilipokelewa kama tatizo la China. Lakini sasa hivi tumekubali wote kwamba sio tatizo la China, ni tatizo la kwetu wote. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani la Umoja wa Mataifa Dr. Tedros ameongea siku mbili zilizopita kwamba sasa, moja, corona sio maigizo, lakini pili ni janga la ulimwengu wote. Kwa hiyo tukishaamini kwamba ni janga la ulimwengu wote, hatuwezi kuisimamisha dunia. Dunia lazima iendelee. Kwa hiyo sasa, kama kuna mtu alikuwa anasafiri kwenda kuchukua mzigo China, badala ya kwenda kusafiri, tunamshauri afanye hii mambo kwenye mitandao ili bidhaa za kutoka China zifanye nini, ziweze kuja, ili tuepuke kueneza huu ugonjwa pasipokuwa na sababu.
Na hapo tena nina swali la nyongeza. Kuna uwezekano wa bidhaa kuingia kutoka China pasipo kuja na maambukizi?
Uwezekano ni mkubwa sana, kwa sababu wataalamu wanakuambia virusi vile vya corona vina muda wake wa kuishi. Wanakuambia vikiwa mkononi hapa vina masaa yake ya kuishi kabla ya vijafa. Vikiwa mezani hapa wanasema ni masaa 12. Sasa masaa 12 kama mzigo umesafiri kutoka China mpaka hapa si zaidi ya masaa 12. Kama virusi vitakuwa kwenye ule mzigo itakuwa vimeshakufa. Lakini kitu kingine ni kuweza kupulizia dawa ile mizigo. Kuna dawa ambazo tunao wenzetu wanapulizia kwenye majumba, mitaani, kwenye ofisi, kwenye meza. Kwa hiyo ni kwamba mzigo ukishaandaliwa kuja huku, uweze kupulizwa zile dawa na ukisafiri mpaka huku utakuja kuwa salama tu.
Na tukiachana swala la corona, kati ya vitu ambavyo vinachanganya na nafikiri kati ya watu ambao tunaweza tukawa tunakumbwa na hili ni baadhi ya Waafrika, na huenda wapo ambao wanatoka kwenye jumuiya hii kuonekana wakinyanyasika wakiwa nchi za ugeni, hasa Uarabuni. Sasa hii inaweza ikawa ni moja kati ya ajenda ambayo mtaijadili ili muweze kupata suluhu ya tatizo hili kwenye kikao hiki.
Hiyo ni ajenda ambayo imejadiliwa jana na leo. Baraza la kisekta la mawaziri wa ajira na kazi wamefanya kikao chao jana na leo, na Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa mgeni rasmi, na mimi nilibahatika kuwepo pale. Kwa hiyo mawaziri hawa kwa siku mbili hizi wamejadili changamoto hizo zinazohusiana na ajira na ubaguzi na manyanyaso katika ajira. Watafanya maamuzi yao. Maamuzi yao yatakuja sasa kwenye baraza la mawaziri la SADC ili waweze kujadili. Changamoto hiyo imekumba sio tu nchi za SADC, nchi nyingi sana barani Afrika. Lakini tatizo kubwa ni kuto kutaka kufuata utaratibu. Unajua siku zote njia za mkato ni rahisi, lakini zina gharama zake. Watanzania wengi wanapokuambia wamepata kazi Uarabuni au wamepata kazi Ulaya, anaanza kufurahi badala ya kuhakikisha kwamba anafuata utaratibu. Sisi kama serikali tumetoa maelekezo, ukiwa umepata ajira hakikisha una nakala ya mkataba. Nakala ya mkataba ule lazima ifike kwa balozi kabla hujaanza hiyo kazi. Nakala ya mkataba ifike kwa balozi. Balozi mmoja atatambua nani mwajiri wako.
Na rekodi za mwajiri wako, kama ni mwajiri mzuri au mnyanyasaji, anazo. Lakini pili, ataangalia nani ni wakala wako, wakala mzuri au mbaya, lakini ataongeza kumbukumbu zako wewe. Ataweza kufuatilia mara kwa mara, ili kama unanyanyasika, hata kama unapata upati fursa ya kwenda ubalozini, basi ubalozi utakuja kwako wewe kukuuliza, ehe, unaendeleaje? Umenyanyasika, tukusaidie nini? Lakini ukienda kinyemela, umepata mkataba wako umeutia mfukoni, uenda kufanya kazi, mheshimiwa balozi hajui, hata ukinyanyasika hawezi kujua, hawezi kukusaidia. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwashauri Watanzania wote wanaopata kazi, hata kutaka kufanya biashara nje, watumie balozi zetu ziwasaidie, kwa sababu kuna watu tena, ndugu zangu hawa walikwenda Uturuki wakapata shida kidogo, lakini wakaja kwetu sisi baada tayari mambo yamesha haribika. Tukaweza kurudi kwenye mstari, tukakaa na mheshimiwa balozi wa Uturuki hapa, akatusaidia, tatizo likatatuliwa. Lakini endapo angeanza kuripoti kwa mheshimiwa balozi, angewaambia kampuni hiyo unataka kushughulika nayo sio kampuni nzuri, angemshauri na angekuwa salama.
Sasa Watanzania tunanufaikaje na mkutano huu? Kwa takwimu, kwa tarehe nilivyoambiwa ni tarehe 16 na 17 ndio itakuwa mkutano mkuu. Tutanufaikaje sisi kama Watanzania?
Mkutano huu kwa kuzingatia zile ngazi ya maafisa waandamizi na makatibu wakuu mpaka mawaziri utaanza tarehe 11 Machi. Maafisa waandamizi wataketi kujadili na kupeleka taarifa yao kwa makatibu wakuu. Baada ya makatibu wakuu ndipo itakuja kwa mawaziri. Sasa fursa ni nyingi. Kitendo cha kuwa na mkutano kwanza ni kuitangaza nchi na mazuri ya nchi. Hiyo ni fursa muhimu sana. Lakini ni fursa pia ya kufanya biashara. Watanzania watoa huduma mbalimbali, mgeni njoo mwenyeji apone. Hoteli zitapata wageni, usafiri watapata wageni, chakula kitapata wageni, sekta ya utalii itapata wageni, na sekta ya burudani pia itapata wageni. Wengine wanataka jioni wakapata nyama choma kidogo, wasikilize mziki, waende viwanja. Ndio fursa zenyewe. Lakini kikubwa zaidi ni kutangaza pia utalii mzuri tuliokuwa nao. Na wageni tunawapangia package. Kila baada ya mkutano wanakwenda kwenye utalii. Kila baada ya mkutano wanakwenda kwenye utalii.
Nikushukuru sana kwa muda wako Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tufuatilie zaidi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel, mpaka wakati mwingine.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.